Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie nafasi hii nimshukuru sana Rais, nimpongeze sana Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Mfano ni hii ya leo ya kutuletea ndege kubwa katika historia ya nchi yetu. Rais ametuvisha nguo, tulikuwa uchi kama taifa, tulikuwa tunatia aibu. Tanzania ni nchi kubwa kuliko zote Afrika Mashariki. Tulikuwa tuna ndege, tunashindwa na Rwanda na Burundi sijui na Malawi, wakati rasilimali tunazo nyingi, tajiri mkubwa. Kwa hiyo badala ya kumlaumu rais, kumkejeli, katupa heshima. Leo jina la Tanzania litatukuka dunia nzima. Hiyo la kwanza. La pili, katika nchi ya viwanda, huwezi kutengeneza viwanda kama huna namna kuwaleta matajiri wakubwa duniani wenye pesa. Mtu atatokaje Marekani aje Dar es Salaam, aje Dodoma? Anatakiwa achukue siku mbili, siku moja. Sasa mkiwa na ndege kubwa kama hii, mnaweza mkavutia matajiri wote wakubwa duniani. La tatu, biashara. Mtafanyaje biashara kama hamwezi kupenya anga za mataifa mengine? Ongeza kumuunga mkono na kumwambia asiogope, asiterereke. Jongoo alizaa mtoto, yule mtoto akaonekana na miguu mingi, ukatokea ugomvi, anamuuliza baba yake, anamuuliza mama yake, nianze kutembea kwa mguu upi? Akamwambia nenda tu. Na sisi Dr. Magufuli rais wetu, pamoja na vikwazo vyote na matatizo yetu, wewe songa mbele, tumia mguu wowote unaouona. Mungu akubariki, asanteni sana.